Bwana PASI MILIONI, hongera sana.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu yote kote. Kwanza namshukuru sana Mungu, leo nimetimiza miaka 10 na miezi 11 ya kuingia kanisani kila Jumapili pasi na kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli nimefarijika. Timu yangu leo imenifariji sana sana sana. Heshima kwa Simba Sports yote, wa mikoani, sio wa vijijini, kote kote, sehemu zote Tanzania nzima, Afrika pamoja na nje ya Afrika. Imejidhihirisha kwamba ile slogan yetu kwamba kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hivi, na kwamba tunapocheza klabu bingwa sio kwamba tunabahatisha. Hata wale kafu ile kutengeneza ile mazingira kwamba Simba tuko nafasi hii na jamaa zetu, majirani zetu, ndugu zetu wako nafasi hii, walikuwa hawabezi. Leo imejidhihirisha, imejionyesha ubora wa wachezaji, imeonekana kana kwamba leo wana Simba leo tunatoka kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi kama unavyoona, tumepiga pira letu lile pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Ndio lopigwa leo hapa.
Pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Amos Makalla anaelewa kuanzia kesho na kuelekea mpaka Idi Mosi huko. Wana Simba tuna enjoy, ndo tunafanya sherehe yani kuanzia leo Idi. Leo kuanzia leo watu tunafanya Idi mpaka tarehe Idi itakapofika kwa ajili ya furaha waliotupa wachezaji wetu. Kwa kweli leo nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 sana. Kama unavyoona mimi mzee wa mipasi.
Mipasi mingapi imepigwa leo?
Pasi dadangu leo hazikuwa nyingi kivile, leo pasi zilikuwa milioni 250. Sio nyingi kivile, ball position milioni 1 kwa 10. Nimeenjoy, nimefurahi, wachezaji wangu leo wameonyesha kwamba klabu bingwa hatujakwenda kwa kubahatisha bahatisha, na kwamba sisi hata kama mtu anajisemea yeye bingwa, huo ubingwa kamfunga nani? Unaangalia hivyo vitu. Walikuwa na msifu wetu na Mayele. Mayele sisi kwenye ligi hajapata hata goli la offside. Tena leo namshukuru sana Oliveira, Robertinho Oliveira kocha wangu, na Juma Mgunda Guardiola mnene, walichokifanya leo wamemtoa ule mtoto wa timu ya watoto ule. Kaambia leo kaa golini.
Nani?
Salim nafasi ya tatu leo kaa golini. Wanasemaga kwamba huyu Kagere, huyu nani, huyu Mayele kwamba anafunga, si nani anafunga. Leo kocha unajua Brazil. Sisi tuna kocha Brazil, unajua Brazil ndio watu wa mpira eh? Sio kwamba kubahatisha. Na yule ndugu yetu wa Tanga Juma Mgunda tumempa jina la Guardiola mnene. Na hivyo hivyo ni mtu wa soka, si unaelewa eh? Wale wenzetu wana mwalimu wa madrasa, kwa hiyo unaangalia profesa wa madrasa na mwalimu wa mpira leo imezilisha.
Mbona madrasa tena?
Kocha wa mpira ni nani? Mwalimu wa mpira ni nani? Na kocha ambaye wa magumashi ni nani? Kwa kweli wana Simba leo tumefurahi, tumeenjoy, hawaamini. Wao wanasema mabingwa wamemfunga nani? Sisi ndo Simba sisi. Ukisikia ile Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii hapa.
Ndio hii.
Hii timu waliosema ina wazee. Yule kakako mwenye rangi kama wewe alisema timu ina asili ya wachezaji wazee. Leo imeonekana nani mzee. Sisi tuna wazee sugu. Ukisikia wazee sugu ndo wale. Kudada wenyewe unawajua, ambaye anasema ati wazee sugu ndo wale.
Wakina nani hawazee sugu?
Leo kipa nafikiri umemwona dogo tule, alikuwa anadaka mpaka kivuli cha Mayele, yule ndo kipa sasa.
Acha bana.
Si umeona wenyewe Mayele kakosa hata goli la offside. Tena leo washukuru Mungu yule Lesmeni wa upande wa mashariki kule kawabeba sana, kila watu wakienda kanyosha. Goli la tatu, goli safi ile, anasema sio goli. Tumeshindwa hata kuelewa vipi. Ndugu zetu vipi? Wako wapi? Pila sapeda hilo kudadadeki. Sisi ndo Simba sister. Tuna enjoy, tuna fly, tunapita kama tukilingani. Hatuna baya.
Sawa.
Dada.
Nyota mchezo unampa nani?
Nyota mchezo timu mzima naipa shukrani zangu zote. Yani leo nimefarijika mno, nimefarijika mno. Yani leo miaka yangu 10 na miezi 11 kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli leo na enjoy, najiona kama niko kama vile kama nataka nikae juu kule kwa Mungu. Lakini furaha yangu nyingine leo ilivyozidi, leo naenda kulala kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wangu.
Acha bana.
Ndo maana yake. Sasa nikalale wapi?
Kwa nini tena?
Usalama wa raia na mali zao. Nalinda mali yangu, najilinda mimi mwenyewe, naenda kulala kituo cha polisi. Usiona hivi wananongwa, hawaamini kilichotokea. Hawaamini kilichotokea. Sisi ndo Simba. Tukiamua jambo letu tumeamua. Mshikamano nafikiri ulioona umeuona. Sio wale rangi ya ngogwe, wale hawana uwezo wa kupambana na Simba. Ukiangalia mpaka pale hatua waliofikia, wanapata bahati tu, mara kipa katoa assist, mara beki kajifunga mwenyewe anashangilia. Sisi ndo Simba. Waangalie, wajipange. Wasipokuwa makini kwapa watolinyanyua. Tumejipanga, tunajielewa, tumeamua, tunaweza kufanya kila kitu. Mama yetu pamoja kawapendelea wale wanacheza shirikisho wanakula milioni 5. Sisi klabu bingwa milioni 5.
Tunachomwambia mama, kazi iendelee, sisi ndo Simba. Wazee wa mipasi. Hatuna mengi kivile, usidharau bajaji, ndege ya kufikishi nyumbani. Chalo.
Mmemaliza kazi.
Tunakubali, hatuna jinsi, hatuna jinsi, tulikuja kwa ajili ya kupambana. Tumepata matokeo matatu, tumepata tokeo moja kati ya matatu, kuna kufungwa, draw na kushinda. Sisi tumepata ya kufungwa, tunamshukuru Mungu.
Kitu ambacho ulichokiona nyie Yanga mlichokikosea ni kipi?
Tulikosea kuingia na mfumo tulioingia nao kidogo ilikuwa changamoto kwetu, kuanzisha mawinga winga Msonda na kuanzisha viungo wakabaji watatu ilikuwa ni changamoto kwetu, ikafanya watu tukawa tucheze mpira, tukawa tunaangalia tu muda wote, tunaangalia wenzetu wanatuchezea mpira, tukawa yani ilikuwa changamoto.
Yaani kwamba Yanga leo mlikuwa mnamshangaa Simba anavyocheza au sijaelewa hapo?
Hapana, tulikuwa tumshangae, ila ndo mfumo tulioingia nao, yani ulikuwa mfumo tuliozidiwa kiukweli, yani tulizidiwa sana, yani kila sehemu Simba leo ilituzidi. Sio kwenye tactical bench, sio kwenye mbinu, sio kwenye control, sio kwenye nini. Kila sehemu Simba leo ilikuwa imetuzidi. Kiukweli leo nakubali. Yaani leo tulikuwa tumeingia na changamoto kama hiyo tulikuwa tumeingia nayo.
Hapo sawa mtani, nimekuelewa.
Leo Simba walikuwa wamecheza mpira, wamecheza sana. Yeah.
Nani ambaye ameupiga mwingi wewe yani mpaka umefurahi kule Simba? Maana kwanza ucheke.
Sema ukweli, sema ukweli.
Swali gumu, swali ni gumu. Swali ni gumu ila
Si umesema kwamba Simba leo amewazidi Yanga kila sehemu? Kwa hiyo lazima atakuwepo ambaye ameupiga mwingi au hata wanani wa kule Yanga aliopiga mwingi.
ya.
Mpeni maji kidogo.
K anakupa maji kwanza unywe.
Kwanza
Ushushie kidogo. Shushia safi kabisa. Anashushia maji safi kabisa. Yupo nani?
Yupo Kibu Denis kiukweli ametutesa, tuseme ukweli.
Nani?
hapo sawa.
Kibu Denis amewatesa Yanga leo.
Ndio nyota wa mchezo wa leo kiukweli kwa upande wa Simba. Nilivyoona.
Amekufurahisha sana sehemu gani?
Ile spidi yake kukaa na mpira, yani kuwatoroka mabeki ni mjanja, anakaa sehemu nzuri.
Je, kiungo punda pale
Anaweza akafa
Ya.
katikati pale
hapa dada.
Wanakuuliza kuhusiana na kiungo punda Mzamiru Yassin.
Kuliko
Ya
alichokifanya pale
kumpoteza huyu, bora umwache dada yangu.
kiukweli nimemkubali, amecheza vizuri, ameweza kuwadhibiti pale Shwabu amemdhibiti vizuri, kamdhibiti Bangala mpaka naye akatoka, amecheza mpira vizuri.
Usiseme.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.